Kama Misri hivi sasa wasiokuwa na hatia wanakufa na wanauawa. Tazama Syria, Waislamu wanauana wao kwa wao, utafikiri kiongozi wao sio Mtume Muhammad. Tazama Iraki, amani ilivyotoweka, mpaka Afrika yetu sasa, Mali, Kongo na kwingineko, sehemu mbalimbali. Dunia sasa imekuwa dunia ya kumwaga damu. Mikono yetu imekuwa ni mikono ya kuchezea damu. Lakini yote haya yalishatabiriwa, yalishaelezwa, yalishasemewa na kiongozi wa viongozi, raisi wa maraisi, raisi wa manabii na mitume, kiongozi bora duniani, kiongozi aliyekamilika, asiyekuwa na dosari, kiongozi asiyekuwa na aibu, kiongozi mwenye huruma zote, kiongozi wa kimataifa, kiongozi ambaye hajapatapo kutokea na haitotokea kama Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawduu khutbatina alyawma, inwanuha yaqul hukmu alqatli khata'an wa amda. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia hukmu ya kuua kwa kusudia na kwa kutokusudia. Uislamu unasemaje juu ya kuua kwa kukusudia na kwa kutokusudia? Ndugu zangu Waislamu, jawabu ya kichwa cha habari nitaijibu katika khutba ya pili, tena mwishoni kabisa, tena kwa ushahidi wa aya mbili Qur'ani tukufu, maneno ya Mola wetu, muumba wetu, Bwana wetu, mmiliki wetu, aya mbili zilizokuja katika sura ya 4 An-Nisa. Qur'ani inasemaje juu ya hukumu ya atakayeua kwa kusudia au kutokusudia? Jawabu nitawapa mwisho wa khutba yangu kwa aya mbili mfululizo ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini hivi sasa nichukue fursa hii kuwaeleza ubaya wa kuua, ubaya wa kumwaga damu, ubaya ya mauaji kwa mujibu wa dini yetu tukufu takatifu, dini ya manabii na mitume, dini ya Uislamu. Innana fi zamani alfitani walmihan. Kwanza kabisa huna budi ya kukumbuka ya kuwa tumo katika zama za mwisho. Dunia inakaribia kuisha, Dunia inakaribia kutoweka. Miaka na karne zimebaki, sote tutarudi kwa mmiliki wetu aliyetuleta duniani. Ishara zote, alama zote za kiyama alizotuelezea kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alama zote zimekwisha dhihiri kwa mujibu wa Uislamu. Na ukishaona dalili ya mawingu maana yake ni mvua, na ukishaona dalili za kiyama maana yake saa ya kiyama parapanda hivi karibuni itapigwa katika ulimwengu, na ulimwengu utachapatiwa, utageuzwa kuwa kama chapati na kapeti, na sote tutarudi kwa yule aliyetuleta. Kumbuka ya kuwa tumo katika zama za fitna, tupo katika zama za mitihani, tupo katika zama za misukosuko, tupo katika zama za kutoweka kwa amani katika ardhi, tupo katika zama zilizoenea ndani yake dhulma, tupo katika zama ambazo ndani yake mauaji yameenea. Nahnu fi zaman taghayyara fihi alalam, tupo katika zama ambazo ulimwengu automatically umebadilika. Bal wataghayyara fihi annas, tupo katika zama ambazo watu tumebadilika, tukatoka katika uhalisia wa utu na tukawa wanyama. Tupo katika zama ambazo dunia imebadilika, dunia imechafuka, dunia inanuka huko mbinguni. Tupo katika zama zilizo ngumu kabisa. Nahnu fi zaman fuqida fihi arrahmatu walamnu walaman. Tupo katika zama ambazo amani, utulivu unakaribia kutoweka. Tupo katika zama ambazo huruma katika nyoyo za wanadamu zimetoweka. Tupo katika zama ambazo roho ya mwanadamu haina thamani tena katika dunia hii ya sasa. Nahnu fi zaman alladhi asbaha alhayawanu fihi khayran min alinsan. Tupo katika zama ambazo wanyama wamekuwa ni bora kuliko wanadamu. Tupo katika zama ambazo kuuawa kwa mnyama ni kesi na inshu kwa mujibu wa walimwengu wa sasa, lakini kuuawa kwa mwanadamu, kiumbe wa Mungu, mwanadamu ambaye Allah katika viumbe wote aliyowaumba, kiumbe aliyemtukuza kuliko wote ni mwanadamu. Tupo katika zama ambazo tembo, fisi, swala, twiga, paka wana thamani kuliko wanadamu. Na ndio maana nakwambieni dunia iko ukingoni na kwisha, ndugu zangu. Nahnu fi zaman qatlu alhayawan fi alghabati jarimatun la tughtafar wa qatlu insanin karimin mas'alatun fiha nadhar. Tupo katika zama ambazo kumuua mnyama anaishi porini ni kesi la jinai, lakini kumuua mwanadamu, kiumbe wa Mungu ambaye ana akili, ambaye ndiye anayejua usahihi wa kumwabudu Mungu kuliko yule mnyama, ni zama ambazo kumuua mnyama ni kesi kubwa, lakini kumuua mwanadamu ni simple na ni kawaida. Pokea Al-Isra, Qur'ani tukufu. Ninakutaka khutba hii usirekodi tu kwenye simu yako ya mkononi, bali rekodi hata katika ubongo wako. Chukua Qur'ani tukufu, aya nambari 70 katika suratu Al-Isra. Tazama mwanadamu alivyokuwa mtukufu. Nasema mwanadamu pasina kubagua, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Myahudi, awe ana dini, awe hana dini, mwanadamu kama mwanadamu ni mtukufu mbele ya Mungu. Hayo Hayasemi Kishki, anayasema Allah. Al-Isra aya nambari 70, Allah anasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mno mwana wa Adam, tumemtukuza mwana wa Adam. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tumewarahisishia usafiri wa aina mbalimbali za baharini na barini. Warazaqnahum min at-tayyibati, na wanadamu tumewaruzuku vyakula vizuri, tumewapa maisha bora kuliko viumbe wote. Majini wanakula makomba yetu, kama hujui leo ujue. Majini wanasubiri umalize nyama katika mfupa, yeye adake mfupa wako. Na ndio maana Allah anasema na tumewaruzuku vilivyo bora kuliko viumbe wote. Kisha akakamilisha akasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tumewatukuza mno wana wa Adam, watoto wa Adam, kuliko viumbe wote tuliowaumba. Nahnu fi zamanin yakrahu ba'duna ba'da, tupo katika zama ambazo sisi kwa sisi watoto wa Adam tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Nahnu fi zaman yakulu ba'duna ba'da, tupo katika zama ambazo watoto wa Adamu wanatafunana wenyewe kwa wenyewe. Al-Imamu Shafi'i anasema naibu zamanana wal aibu fina, tunaitia dosari dunia yetu, kumbe dunia ni salama na haina matatizo. Aibu na dosari tunayo sisi walimwengu tunaoishi ndani ya ulimwengu, na si tatizo la ulimwengu, ni tatizo la walimwengu. Al-Imamu Shafi'i, kiongozi mkubwa kabisa wa Kiislamu, anasema maneno haya. Kisha akasema wama li zamanina aibun siwana, na ulimwengu wetu hauna aibu isipokuwa uwepo wetu sisi ndani ya ulimwengu ndiyo aibu yenyewe. Kisha akasema wanahju dha zamani bighairi dhanbin, mara kwa mara tunasikika walimwengu tukiiponda ulimwengu, tukilaani ulimwengu, tukilaani dunia. Walau nataka zamanu lana hajana, lau kama ulimwengu nao Allah ataujalia ukasema, dunia ikasema, basi itatushambulia kuwa mbaya si dunia, mbaya ni sisi. Kisha akasema Imamu Shafi'i, walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo kuonekana mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini imeonekana mara nyingi mno sisi kwa sisi watoto wa Adam tukitafunana na tukikulana wenyewe. Fama nadharu lislami fi hadhihi alahdath almukhifa alijramiyya allati tahduthu wa tajri fi alamina hadha. Nini mtazamo wa Uislamu juu ya matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri katika ulimwengu wetu huu, pasina kubagua, ulimwengu wetu huu wote kwa ujumla? Matukio ya kutisha, matukio ya kikatili, matukio yanayotokana na watu wasiokuwa na huruma, matukio ya kiunyama kabisa. Uislamu unasemaje juu ya matukio haya na mchafuko huu uliopo na unaoonekana katika ulimwengu huu wetu wa sasa? Kam min shuyukhin rukka yuqtalun, wazee wangapi duniani wanauawa pasina kujua kosa lao. Watoto wachanga ambao wamezaliwa hajashiba ziwa la mama yake wanakufa mamia kwa mamia katika ulimwengu huu, katika ardhi hii, kana kwamba hakuna mamlaka inayotumulika, kana kwamba sisi ndio mwisho wa kila kitu, kana kwamba sisi ndio wenye ufalme wa kila kitu.
kana kwamba hakuna mahakama kuu ya duniani na akhera iliyopo mbinguni inatuchora na kutuchunguza, kama hamna kitu vile. Wazee wanauawa, watoto wanakufa kila siku duniani, wamama wanawake wanadhalilishwa, wanauawa. Tazama yanayojiri katika ulimwengu wa Kiislamu kwanza, ambapo ni aibu kubwa sana. Neno la al-Islam maana yake ni amani, maana yake ni utulivu. Lakini tazama nchi zinazofahamika, zinazosifika, zinazojulikanika, zinazodhaniwa kuwa ni ya Waislamu na ya Uislamu, ndiyo zinazoongoza kwa machafuko. Tazama Misri hivi sasa, tazama Misri hivi sasa, wasiokuwa na hatia wanakufa na wanauawa. Tazama Syria, Waislamu wanauana wao kwa wao, utafikiri kiongozi wao sio Mtume Muhammad. Tazama Iraki, amani ilivyotoweka, mpaka Afrika yetu sasa, Mali, Kongo na kwingineko, sehemu mbalimbali. Dunia sasa imekuwa dunia ya kumwaga damu. Mikono yetu imekuwa ni mikono ya kuchezea damu. Lakini yote haya yalishatabiriwa, yalishaelezwa, yalishasemewa na kiongozi wa viongozi, raisi wa maraisi, raisi wa manabii na mitume, kiongozi bora duniani, kiongozi aliyekamilika, asiyekuwa na dosari, kiongozi asiyekuwa na aibu, kiongozi mwenye huruma zote, kiongozi wa kimataifa, kiongozi ambaye hajapatapo kutokea na haitotokea kama Mtume Muhammad. Alishatabiri long time, takriban miaka 1400 au 500 zilizopita alishasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya matukio haya ambayo tunayaona yanajiri katika ulimwengu wetu huu wa sasa. Amesema nini Mtume Muhammad? La taqumu saa, kamwe kiyama haitosimama, hatta yakthura alharju, hatta yakthura alharju, mpaka alharju ikithiri mno duniani. Masahaba wakastuka wakasema, wamal harju ya Rasulallah, nini hiyo harji unayoisemea, unayoikusudia itakithiri, ewe Mtume wa Allah? Akasema, alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Yani haitosimama kiyama mpaka mauaji yakithiri katika ulimwengu huu. Kila mwenye akili haambiwi litazame hili, mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikiliza. Matukio, mauaji mbalimbali yanayojiri na yaliyokithiri katika ulimwengu wetu huu wa sasa, hii ni dalili tosha juu ya ukweli wa utume na unabii wa Mtume Muhammad. Na si hilo tu, bali hadithi nyingine iliyokuja katika Sahihu Muslim, Mtume anasema mauaji yatakithiri kiasi ambacho muuaji hajui kwa nini anaua, muuliwa hajui kwa nini anauliwa. Anasema Mtume Muhammad, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Mtume anatuonyesha ubingwa wa Allah. Pumzi zetu, maisha yetu, roho zetu zipo katika mikono ya mmoja tu ambayo ndio mmiliki wetu. Sote na ujanja wetu tunamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utake usitake, hivi ndivyo ilivyo, na ukikataa Atakushughulikia Allah, atakuonyesha yeye ndiye anayekumiliki na yeye ndiye aliyekutengeneza kutokana na udongo unaonuka, na yeye ndiye aliyekuumba kutokana na mikono yake. Tupo ndani ya khutba ya Ijumaa, takbir hatuitaki. La yatiyanna zamanun ala nnas, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, zitafika zama kwa watu, la yadiri alqatilu fima qatala walmaktulu fima qutila. Zitafika zama kwa watu, muuaji hatojua kwa nini kaua, muuliwa hatojua nini kosa lake, kwa nini anauliwa. Muuaji anatekeleza agizo la Mungu wake wa dunia, hajui sababu ni nini. Muuliwa na yeye hajui kosa lake iliyompelekea mpaka kuhukumiwa kuuawa. Haya ni mafundisho, haya ni maelekezo, haya ni utabiri wa Mtume Muhammad. Wa kama jaa aidan inda al-Bukhari, na kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi iliyonitoa chozi jana nilipokuwa nafanya research saa 8 kasoro usiku wa jana, imenitoa machozi sana. Mtume anasema Muislamu atakaye salimika siku ya Kiyama, Muislamu atakayekutana na Mola wake hali ya kuwa mtakatifu ni yule ambaye hajapata kumwaga damu hata mara moja. Tutatoka siku ya Kiyama? Tutapona? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Hatoacha Muislamu kuwa msafi, mtakatifu, mwema, mzuri mbele ya Mola wake endapo atakuwa hakuwahi kumwaga damu ya mtu. Mtu yoyote yule asiyekuwa na hatia, ukimwaga damu yake kwa namna moja au nyingine, tayari umepata doa mbele ya mfalme mkuu siku ya Kiyama, na utakwenda kwake hali ya kuwa unabubujika madamu katika mwili wako. Chunga Muislamu, angalia Muislamu, mauaji yamekithiri kwa kukusudia na kwa kutokusudia. Na leo mtapata majibu sahihi ndani ya khutba yangu hii. Hata wanaoua kwa magari na bodaboda kwa bahati mbaya, ambapo wao wanaona bahati mbaya, Qur'ani inaweka angalizo ili wasamehewe wafanye nini, ili uamini hata ukiua kwa bahati mbaya, Qur'ani imeweka angalizo jambo la kufanya. Ndugu zangu, wajaa aidan inda Abi Dauda, na imekuja hadithi nyingine katika sahihi ya Abi Daud, hadithi inayosema madhambi yote yatasamehewa isipokuwa madhambi mawili tu. Kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirah, maneno ya Mtume Muhammad, mafundisho ya Mtume Muhammad, angalizo ya Mtume Muhammad. Anasemaje? Kila dhambi siku ya Kiyama uwezekano wa kusamehewa upo, madhambi yote isipokuwa madhambi mawili. Illa man mata mushrikan, isipokuwa mtu atakayekufa na madhambi ya shirki, hakutubia mpaka anakufa, huyo hana msamaha mbele ya Allah. Wa mu'minun qatala mu'minan mutaammida, na Muislamu atakayethubutu kumuua Muislamu mwenzake tena maksudi kabisa, dhambi hiyo haina msamaha siku ya mwisho. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya subhanallah, maajabu yaliyoje katika ulimwengu wa sasa. Mali dami lmuslimi asbaha fi asrina hadha rakhisa. Kwa nini damu ya Waislamu sasa hivi duniani inaonekana ni rahisi, ni nyepesi kuliko hata maji na maziwa? Bal arkhas Min dami lfili walhayawan, bali inaonekana damu ya Muislamu katika dunia ya sasa ni simple kabisa na ni rahisi kuliko hata damu ya mnyama. Isma mai ayuha sami' in kunta tasma', nisikilize ewe mwenye kunisikiliza ikiwa unanisikiliza kweli. Anasema nini Mtume Muhammad? Kumbuka ndiye mtume pekee, kumbuka ndiye mwana wa Adam pekee atakayetamba, atakayefanya doria katika uwanja wa Kiyama. Adam atatoa machozi, Nuhu atalia tasaga meno, Musa atalia atajutia, Isa atajificha, Ibrahim atajificha. Muhammad peke yake ndiye atakayetamba katika uwanja wa Kiyama. Sikiliza anakuambia nini, ewe unanisikia? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qatlul mu'mini, kumuua Muislamu, a'dhamu inda Allahi min zawali dunya, ni kukubwa mno mbele ya Allah kuliko kuiondoa dunia nzima. Na si hilo tu, hadithi hii pia ni hadithi ambayo inahitaji mazingatio ya hali ya juu. Napozungumza hivi, baadhi yetu tayari tumeshajivua na hadithi hizi. Sio sisi, si ndio huko alikotaja Iraki, si ndio kasema Misri, si ndio kasema dunia ya huko Palestina. Hata sisi sasa hivi tunauana. Wangapi ambao wameua, wametoa roho za watu kwa ajili ya wanawake? Wangapi ambao tumewahi kuua kwa ajili ya cheo? Wangapi ambao tumewahi kuua kwa ajili ya pesa, mali? Wangapi ambao tumewahi kuua kwa husda tu? Wangapi ambao tumewahi kuua kwa uchawi? Ukisikia mauaji si lazima kisu au bastola, hata kwa uchawi ni muuaji vile vile. Na ndio maana nakwambia kila mmoja asijivue na khutba hii. Yawezekana kabisa sote tuliwahi kushiriki au tunaweza tukashiriki katika mauaji haya kwa namna moja au nyingine. Ukigonga na gari yako bahati mbaya, umeshiriki kumwaga damu. Ila Uislamu utatazama ni bahati mbaya au makusudi. Wa bahati mbaya ana hukumu zake, wa makusudi ana hukumu zake. Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa al-Imam al-Bukhari katika mlango wa visasi. Subhanallah, sijapata kufanya research nikaona hadithi nzito za Mtume Muhammad kuliko hadithi zinazozungumzia kuua na mauaji kwa ujumla. Inna awwala shay'in yuqda fihi yawm alqiyamati baina an-nasi fi ad-dima. Kesi ya kwanza kabisa ambayo Allah ataisikiliza siku ya Kiyama. Kesi ziko nyingi. Kumbuka sote walimwengu waliokwisha kutangulia kufariki tokea baba yetu Adam mpaka wa mwisho, wanadamu, majini na wao wana matatizo yao, manabii, mitume, malaika, tutafufuliwa katika uwanja mmoja, mahakama kuu ya ulimwengu, hakimu asiyelala, asiyeghafilika, asiyedanganywa, asiyechakachuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kesi ya mmoja hadi nyingine, hadi wanyama watahukumiwa baina yao. Mbuzi asiyekuwa na mapembe atakuja atasema, ya Rabbi, ulimpa nguvu ya mapembe, alinitwanga sana mapembe, alikuwa akininyima raha kwa pembe zake. Na Allah atahukumu baina ya aliyekuwa na mapembe na asiyekuwa na mapembe. Na haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Kesi ya kwanza kabisa ambayo Allah ataisikiliza, shahidi ni nani? Hakuna wazee wa baraza. Wazee wa baraza na wao watakuwa wana kesi zao zinazowakabili katika maisha yao.
Ikiwa manabii na wao wanahofia siku hiyo, kila nabii anasema ya Rabbi nafsi nafsi, ewe Mola leo nafsi yangu Bwana. Na ndio maana tukimfuata Nabii Adam atasema mie mwenyewe na kesi chungu mzima, nendeni kwa Ibrahim baba wa manabii. Ibrahim atasema mie nimesema uongo mara tatu duniani. Nendeni kwa Musa. Musa anasema mie niliwahi kuua japo nimesamehewa, lakini naogopa kesi ya damu ni kesi kubwa sana mbele ya Mungu. Isa atasema mie mwenyewe leo naogopa nitaulizwa watu waliniabudia, mie ndiye niliyowafundisha hivyo. Jamani, watumishi wa Allah manabii wanaogopa siku hiyo, sembuse mimi na wewe. Mashahidi, alyawma nakhtimu ala afwahihim, mdomo bla bla, mdomo ndo balaa kila kitu. Ulimi utapigwa gundi na mwenye ulimi atawaambia stop, usiseme. Viungo vitatoa ushahidi, miguu itaongea, mikono itasema, macho itasema, mpaka ngozi itaongea. Katika Suratu Fussilat, atakapoachiwa mtu, una chochote cha kujitetea? Viungo vyako vimekusaliti, vimesema ukweli. Hatoshangaa mkono kuongea, hatoshangaa mguu kuongea, hatoshangaa pua kusema, hatoshangaa sikio kusema, hatoshangaa chochote. Kitakachomshangaza ngozi nayo inasema. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, ngozi yangu, kwa nini umenitolea ushahidi? Kwa nini unanikandamiza? Kwa nini unanisaliti? Nilikuwa nikikupaka losheni mbalimbali, mafuta ya zaituni, na hakikisha haukauki, uko smart masaa 24, hata mie unanigauka. Ngozi itasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Si kosa langu, nimeamrishwa na yule aliyeniumba niseme, ambaye ndiye anaamrisha vyote viseme. Baada ya kutoa ushahidi, kesi gani ya kwanza kusikilizwa? Ikiwa katika mahakama zetu sasa hivi, nenda mahakama ya Kisutu, nenda mahakama ya Rufaa, nenda mahakama ya Mwanzo Temeke wilaya, kuna kila aina ya kesi. Siku ya Kiyama ndo kuna kesi nyingi zaidi. Sasa kesi gani ya kwanza Allah ataisikiliza? Ni kesi gani? Na kipi kitakachojiri? Na yapi aliyoyasema Mtume Muhammad? Na itakuwaje katika mahakama ya Mungu siku hiyo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.